Mgomo wa wahudumu wa afya Meru umeingia siku ya 33 wakikosa kuafikiana na serikali ya kaunti ya Meru kuhusu utekelezaji wa mkataba wa makubaliano waliofanya mwaka jana mwezi wa 9 na ulifaa kuafikiwa mwezi wa 4 mwaka huu. Wakizungumza nje ya ofisi za kaunti ya Meru baada ya kufanya maandamano ya amani mjini Meru, wahudumu hao wa afya wamesema mkutano uliofanywa na katibu wa serikali ya kaunti ya Meru Kiambi Atheru haujazaa matunda yoyote na watashiriki mgomo hadi makubaliano yote yatimizwe. Kwa upande wa serikali ya Meru, katibu wa Meru Kiambi Atheru amesema tatizo limesababishwa na wawakilishi wadi kuchelewesha kupitisha bajeti. Wahudumu hao wa afya wamesisitiza sekta ya afya inafaa kurejeshwa kwa serikali kuu, kwani kwa sasa wanapitia dhulma chungu nzima.
Quite unfortunate, and we are desperate that we are certain the county government of Meru, and particularly it is not able to address and resolve the issues affecting our health sector in this county. I want to specifically mention that all signals are clear that this county government, it has a dysfunctional health system and dysfunctional county governance. And this one, it is demonstrated through failures to honor various agreements, including the recent one that we developed last year, 2023.
Na sisi tunasema ya kwamba tunasikia uchungu mwingi sana wakati tunalalamika mwaka nenda tukisema hatuna madaktari wa kutosha waweze kupeana huduma ambayo inafaa. Serikali inasema hapana. Wanatuletea choo pale hospitali, wanatuambia wahitaji madaktari. Tukiitisha madaktari wa kutosha, wanatuambia hapana, wacha watengeneze lango kuu ambalo tumeambiwa kwamba limeanza kupata mianya na lori haiwezi ingia pale.
The common cadres mumeambiwa muende mngoje at the end of the month of September this month salary yenu itaweza kuingia kama vile ilifanywa. Number two, the non-common cadres, the chief officer Dr. Waome has told me that he is finalizing the list and he is bringing to my office by tomorrow. And therefore, when that list comes to my office tomorrow, I am going to forward it to the County Public Service Board.